Mara moja. Ehe, hebu eleza tena wewe. Shika maiki, shika maiki.
Jinsi ilivyokuwa, huyu bwana alimuuzia bwana Ramadhani Kupe hiki kiwanja. Kwanza alimuuzia mtu anaitwa Mrisho.
Ndio. Ndio.
Huyu Mrisho bado kwa anasafisha, akaambiwa ni eneo la Tazara.
Ndio.
Akaenda kwa mwenyekiti wa CCM wilaya.
Ndio.
Wakaamua kamati ya CCM kata na komeni wa Tazara na mwenyekiti mwenyewe waende kupima hilo eneo.
Ndio.
Walipoenda kulipima hilo eneo, wakaambiwa ni eneo la Tazara.
Walipoenda kupima.
Wakaambiwa ni eneo la Tazara.
Ehe.
Ilikuwa si mwaka gani? Lakini tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka jana akamuuzia bwana Ramadhani Kupe. Huyu bwana Kupe baada ya siku mbili, Ramadhani Kupe hilo eneo.
Mwenyekiti anamuuzia Ramadhani Kupe.
Huyu Kupe baada ya siku mbili akaambiwa eneo la Tazara, akamkuta mwenyekiti ofisini akamwambia umenitapeli, naomba hela yangu. Tarehe 22 mwezi huo huo nikakutana na huyu bwana akaniambia eneo naliuza, tukakubaliana na bei.
Akasema yeye ndo analiuza.
Yaani sababu yule bwana alimbana apate hela yake. Tafuta mteja uliuze nipe hela yangu. Huyu bwana akakubali, akanipata mimi. Akampa mtu akanionyesha ile eneo.
Kwa na wewe akakubambika.
Ndio, ile eneo nikaliona na hela nimetoa milioni 2 ya hati na 100,000 ya kuandika hii hati.
Shingapi? Sasa sikilizeni jamani. Pugu oye. Mimi siku hizi nimepunguza ushari. Nimepunguza nini? Mwenyekiti, kabla ya saa 2 asubuhi huo umeshamlipa milioni 2.
Na 100,000, na 100,000.
Kabla ya saa 2 kesho asubuhi mlipe hiyo milioni 2, alafu mambo mengine yataendelea.
Nimepokea mkuu.
Mkuu wa wilaya,
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu ni mara ya pili mwenyekiti.
huyu ni mara ya pili
Alikwenda kwa mwenyekiti wa chama, akaja kwetu, akakiri kwamba ataenda kufanyaje? Kulipa.
kulipa.
Sasa usipolipa, Kamanda RPC tutatangulia naye huyu. Kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa.
Sasa sikiliza kwanza, hebu mpe mic. Mpe mic. Pugu oye. Pugu oye. Nimesema hivi, mimi ni mfupi wa umbo. Ni mfupi wa nini? Ila nikiamua kuzitumia zote, wenye viti, mateso mnayowapa Watanzania, dhambi mnazozitenda kwa Watanzania, na chama kilichowapa ridhaa mkashinda, mnakitendea dhambi kubwa sana. Huyu bwana hapa, kijana watu ni mhangaikaji, anategemea mwenyekiti ndio umpe ramani nzuri kwamba eneo hili ni salama au sio salama. Mwenyekiti unakuwa tapeli. Tutafika wapi hapa? Tutafika wapi? Haya, TAKUKURU mko wapi? TAKUKURU kesho saa 2. Kwanza sikiliza, msaidizi wangu, niletee milioni 2 kwenye benki na kulipa hela yangu mimi. Hiyo kesi nainunua mimi muda huu. Pugu oye! Jamani, sikilizeni, nimesema hivi, ili tumalize kesi, wewe kaendelee na kazi zako, mimi mkuu wa mkoa na kulipa milioni 2, alafu wewe brother utajua kama utanipa mimi ama utanipa. Nataka niwaambie ni ukweli, naweza nikasimamia kesi mwenyewe na wewe bwana ukasahau hata familia kabisa. Hii mambo ya mateso haya kwa watu, hebu yapunguzeni, msitupandishe hasira ambazo tumejizuia kwa muda mrefu. Leta milioni 2, njoo uchukue milioni 2. TAKUKURU yule bwana endelea naye, na kesho hela alipe yote, alafu chunguza.